Hamna shida, nafikiri nikifika nitakwambia nini kinaendelea kwa sababu nimalizane kwanza na mzee.
Halo, Tina.
Mama, shikamoo mama.
Marahaba, ujambo mama?
Jambo.
Mbona unaongea kama vile hamna amani? Nini shida mama?
Mama, John Thomas toka asubuhi nampigia simu yangu anaikata mama.
Mm. Kwa nini?
Thomas toka asubuhi nampigia simu yangu anakata.
Thomas anakata simu?
Ndio mama, toka asubuhi apokee simu yangu, ananikatia tu simu bila sababu.
Haina shida mamangu, nitaongea naye. Hilo niachie mimi, sawa mama?
Mama, naomba ongee naye, naomba ongee naye mama, nakutegemea.
Mm. Taongea naye usiwaze. Uwe na amani, nakupenda eh.
Nakupenda pia mama.
Haina shida mwanangu kipenzi.
Haya mama, baadaye nitakuja.
Haya, karibu.
Haya mama.
Haya, poa. Thomas. Akiwa na maana gani sasa?
Mr. Thomas, uliniambia mgonjwa wako anaitwa nani?
Kiukweli dokta, mgonjwa mimi simfahamu kabisa. Nimemsababishia ajali kwa bahati mbaya, kwa hiyo nikawa nimemkimbiza hapa hospitali kwa ajili ya huduma.
Basi nikupe hongera, ni binadamu wachache sana kuwa na moyo kama wa kwako.
Samahani dokta, mgonjwa mwenyewe anaendeleaje?
Mgonjwa wako anaendelea vizuri toka tulivyompokea na uchunguzi tuliomfanyia ni mshtuko tu ule ndo alipata, ila hana jeraha lolote, na kadri muda unavyozidi kwenda, muda wote tunaweza tukamruhusu.
Nashukuru sana dokta, ila samahani, naruhusiwa kwenda kumuona sasa hivi?
Ndio, unaweza ruhusiwa kwenda kumuona, ila ukimkuta amelala usimsumbue, mwache kwanza apumzike, ila ukikuta ameamka unaruhusiwa kumuona.
Ah, asante sana dokta, asante.
Ah, karibu tena.
Nashukuru. Dada, habari yako?
Mimi naitwa Thomas. Kwa bahati mbaya nilikusababishia ajali ya gari, nikawa nimekuleta hapa, lakini nafikiri unaendelea vizuri. Dada, samahani, nyumbani ni wapi? Ili tunapotoka hapa nikupeleke nyumbani kabisa, maana nimeambiwa unaendelea vizuri. Basi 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 basi. Basi, nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Haujaumia sana.
He, nani kakuruhusu kula humu ndani? Haupaswi kula chakula humu ndani. Pumbavu wewe, hapa ni kazi tu, na kama unataka kula wafuate wazazi wako huko makaburini. Osha hivyo vyombo umalize, na ukimaliza kuosha hivyo vyombo, kuna kazi nimekuandalia, ndipo upate kula. Pumbavu wewe!
Mtoto, mtoto. Mtoto, mtoto. Mtoto, mtoto. Wow. Malkia, my love.
Mwingine tena.
Yeah, ni mimi kwani kuna mwingine? Ni mimi huyo huyo, the super duper chuma cha mjini. Relax. Yes. My love. Do you know what? Give me love.
Kakangu, naomba unielewe, leo siko vizuri.
Sikia wewe, afu sikia mimi usiniita majina, sikia. Kausha. Mimi bi mkubwa shachukua hela zangu, afu story mimi.
Nisikilize. Mbona una huruma wewe?
Nisikilize wewe.
Nisikilize. Siko vizuri.
Bi mkubwa mshangazi kisha kula hela zangu. Kwa hiyo give me. Nipe bana. Wewe nipe.
Niache bana, niache. Hapo chuoleni nini?
Relax, mbona unakuwa hivi?
Si nimeshakwambia niko vibaya.
Shida nini? Shida nini? Vibaya gani?
Wewe unashindwa kuelewa nini?
Bi mkubwa kishachukua hela zangu, usiniletee PMPM, unasikia nitakuzingua. Wewe bi mkubwa kishachukua hela zangu, umenielewa?
Toka nje.
Bi mkubwa kishachukua hela zangu. Sitaki mazoea. Sogea, sogea, sogea. Sogea.
Niache bana.
Kwa wewe. Oh. Oh. Oh, sasa huu mchezo huu umegeuka umekuwa uwanja wa vita, si ndio? Kibiti hapa sio? Sasa sikia. Kwa nini? Mchongo nini? Mchongo nini? Hii nini? Fucking me. Wewe bi mkubwa wako enda kunipa hela zangu. Soon.
Usimwambie tafadhali, usimwambie.
Usiniambie udwanzi kama huo. Fucking you. Mimi langu nachukua, unanipiga kofi mimi. Wewe unanizabua kibao mimi. Kwa ripi for what? Bwege nikaa nayo utaliwa na nyenyere. Mnanipa hela zangu. Taliwa na nyenyere afu tuone nakaje na mnani bombu mkubwa ananipa hela yangu. Shwaini. Wewe bi mkubwa. Wewe mshangazi.
Nini tena
Sikia. Nigela yangu mtoko kazi nguo.
sasa? Kama kazingua, si uzembe wako?
Mzembe wangu. Wewe mishe lini mishe kuwa mzembe? Kaogopa chuma cha Mjerumani. Mimi navunja na kukanyaga silembi. Mtwela yangu. Shakwambia usiotetea watu Isunga Ngwanda waduanzi waduanzi. Leta mtoto wa mjini.
Mimi hela nimeshaitumia bwana.
Oya bi mkubwa usiniletee, nipe hela yangu. Bi mkubwa nitoe hela.
Hey, nakupa
Bwege nini? Unauzia mbuzi kwa nguo. Wewe unaona mimi mshamba, si ndio?
wewe. Ni mshamba mwenyewe umeshindwa.
Mshamba nitoe hela wewe. Sasa wewe nikwambia unaletea watoto wa shamba wa shamba kutoka Isunga Ngwanda. Sasa ufikiri mimi hela naiokota hii? Shwaini kweli. Kahanya bamsi chuma cha Mjerumani.
Kahanya wapi? Mtoto mdogo amekushindaje?
Usiniletee PMPMP kwa hawa. Na nimekwambia wewe mama, nishakueleza unatuletea watoto kutoka town, sio unaokota Isunga Ngwanda huko, sio unawatolea wapi washamba washamba. Wewe unataka kuniuzia mbuzi kwenye gunia, mtoto mshamba mshamba huo, alafu atalipa.
Kasha nizingua, kasha nipiga makofi ya taarifa. Kimandama nyie. Tumbulie macho niletee kipindi chako. Mbweha kabisa.
Unataka kunichezea ehe? Wewe unakula na unakunya. Kazi ufanye. Ni kazi gani utakayoifanya wewe? Wewe unaniharibia biashara wewe. Haukuja hapa kudeka na kula wewe. Pumbavu. Ukitaka starehe afate wazazi wako. Yaani wewe. Na ukome. Wewe pumbavu. Nikuone. Na iwe mwisho. We kenge, mimi natoka. Halafu punguza kujilazalaza ili wateja wasikuchoke. Na watakuja wateja watatu uwahudumie, na hiyo pesa nikute.
Okay. Dada, pole sana dada Keti. Sasa nafikiri hakuna shida na wala hakuna sababu ya kulia tena. Sawa? Tukitoka hapa tutaondoka wote, mimi na wewe, tutaelekea nyumbani kwetu. Mimi naishi na babangu na mama yangu. Kwa hiyo wewe utaishi nyumbani kwetu, utakuwa dada yangu kuanzia leo. Sawa? Usilie. Don't cry. Don't cry. Kuwa na amani. Kwa hiyo daktari akituruhusu tu tutaelekea nyumbani. Sawa? Okay.
Baba Thomas. Baba Thomas.
Jamani, mimi niko nitempusilia, si uniache.
Mimi wewe na mpira, ni mpira hivi. Leo ni nini?
Unaona sasa, huo ni mpira au ni tempusilia?
Haya bwana, kwa hiyo kusemesha mpaka muda gani?
Ulikuwa unasemaje mama?
Si nimekumisi mkeo, hoja nimisi.
Sasa hayo si baadaye.
Kwani sina muda wote unapokuhitaji sina nisikiliza mume wangu.
Karibu. Karibu nyumbani. Karibu. Shikamoo baba na mama.
Mili hapa.
Shikamoo.
Mili hapa.
Shikamoo.
Vipi tena Thomas? Karibu.
Asante baba.
Thomas.
Naam mama.
Umeanza kutuokotea chokola utuletee humu ndani?
Chokola?
Hiki ni nini? Na kwa nini upokee simu za mchumba wako tena?
Mama, unatakiwa kujua kwanza kitu gani ambacho kimenikuta, halafu ndo uanze kulalamika.
Mama Thomas, mwache kwanza mtoto aingie aseme sida. Wewe tayari hapo hapo umesha lipuka. Jamani karibuni.
Asante baba.
Karibu kae utueleze kilichokupata.
Sawa baba. Baba na mama, jana wakati umeniagiza kwenda kule shambani kuangalia, wakati narudi nikiwa njiani, kwa bahati mbaya nilipata ajali ya kumgonga huyu dada na gari. Kwa hiyo akawa ameumia, nikaenda naye hospitali.
Kwa hiyo nikawa nimesimamia kila kitu kuhakikisha hali yake inakuwa sawa. Ila kwa stori yake aliyonihadisia, nimeona babangu ni vyema nije naye hapa nyumbani. Tuishi naye hapa, atakuwa dada yangu.
Karibu mama, karibu.
Simtaki humu ndani. Sitaki. Naomba aondoke au aende vituo vya kulelea watoto yatima. Ikishindikana hivyo aende kwa wazazi wake. Simtaki humu ndani.
Mama. Mama, kwa nini unakuwa hivyo lakini? Pole. Mama. Baba. Kwanza nakushukuru sana kwa kukubali kumpokea dada yangu. Ila mama, nikwambie tu kitu kimoja. Humu ndani huyu atakaa kwa sababu huyu ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Sawa? Ikiwa mimi niko hai hapa ndani, unataka ataishi, hutaki ataishi. Otherwise mimi niwe nimekufa. Njoo kuna kuonesha chumba cha kulala.
Karibu.
Asante.
Karibu mama, usijisikie vibaya.
Umeanza kuota ndevu.
Karibu mama yangu. Mama Thomas, uwe na usubira jamani.
Tutaona. Ya nini?
Sasa mtu hata hapo unamsimanga mtu anasikia.
Mama, nakujua unavyopenda mambo mazuri.
Sasa
Hebu ona hii. Itakufaa.
Hii rangi hapa hivi.
Ah, nilijua tu. Wewe kwa kupenda mambo mazuri.
Unaogopa gharama mwanangu, mbona mchambo?
Mama.
Wewe ni vizuri.
Mama, kwani siku hizi mmeajiri house girl humu ndani?
Chokolaka ukuta na Thomas.
Yaani Thomas wangu mimi ndo kamleta huyu? Hivi mama, unajua vizuri mabinti wa vijijini? Mabinti wa vijijini mama ni wezi mama. Ni wachawi mama. Ni wezi. Sijui unanielewa. We binti, unajua hicho ulichokishika? Nakuuliza wewe, unajua hicho ulichokishika?
Hey. Mbona makelele asubuhi asubuhi?
Nipelekeni taratibu basi, mwisho wa ubaya aibu, Mungu atanipa majibu. Mali nilizoachiwa ndugu wanagombania, wapita kimbilia, mabaki tunalia. E Mungu Baba, fungua pale pasipokuwa na njia, nami nipate tulia na wapate shuhudia. Yeah. Hawana utu, wana tamaa na mali, nikose kitu. Mwisho wa ubaya aibu, nipelekeni taratibu. Mwisho wa ubaya aibu, Mungu atanipa majibu. Mwisho wa ubaya aibu, nipelekeni taratibu basi. Mwisho wa ubaya aibu, Mungu atanipa majibu. Mali nilizoachiwa ndugu wanagombania, wapita kimbilia,